Ni Simba Sports Club na hapa ni jijini Arusha, tawi la wanasimba wenyewe wanapenda kujiita Wanarunya, si watoto wa mbugani, watoto ambao of course hawalali na njaa. Simba ni kiumbe hatari, ni kiumbe hatari kwelikweli, akiwa katika harakati zake za kutafuta msosi, na ndicho ambacho kinaendelea kufanyika kwa wakati huu. Simba ni moja kati ya timu ambayo inaonyesha makali katika swala la usajili, timu ambayo inaonyesha makali kwelikweli katika kutafuta wachezaji wazuri, na hii ni mara baada ya kukosa chakula ama matokeo mazuri kwa misimu takriban misimu mitatu nyuma. This time around makamanda hao wa Simba Scouts, lakini pia viongozi wameingia msituni kusaka chakula, na hapa nazungumzia kusaka wachezaji wazuri, lakini katika kusaka wachezaji wazuri lazima pia ufahamu nini hasa mashabiki wanakihitaji. Katika kusaka wachezaji wazuri lazima pia ufahamu ni kwa namna gani mashabiki watachangia katika huo usajili, na ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa kupitia interview hii matata mno ambayo inafanyika hapa, ni katika kuwahoji ni wapi hasa ambapo Simba Sports Club inapaswa kufanyia marekebisho, ni wapi hasa ambapo Simba Sports Club inahitaji kuboresha. Mashabiki wengi wamepropose katika eneo la kiungo cha ushambuliaji mara baada ya kuondoka kwa Clatous Chota Chama, lakini pia katika eneo la striking position, kwa maana eneo lile la ufungaji, kwa maana eneo la mwisho kabisa la Simba, kwa maana ni strikers, inatakiwa paongezewe pia nguvu, na pia katika beki ya kulia ndani ya kikosi cha Simba, kwa maana ya beki ambayo anahudumu Shomari Kapombe, inaonekana ina shida la so far so good. Eneo la kiungo cha ukabaji yupo Fabrice Luamba Ngoma, lakini he is not enough. Ikitokea siku amepata majeraha, basi timu inaweza ikapitia mambo magumu sana, na so far watu na shauri ya kwamba ni lazima aongezewe mchezaji.